Saso na broiler ndani ya GOMBOLO. GOMBOLO time. GOMBOLO time. Wanapata chanjo ya pili ambayo ni ya GOMBOLO. Kama ambavyo mnawaona. Hello my people, this is Kadala Official, Kadala TV. Welcome to our channel. Karibuni sana, tunawapenda sana. Karibuni kwenye chaneli yetu. Leo ni siku ya 14 wanapata chanjo ya GOMBOLO. Wamefunga wiki ya pili leo. Kesho wanaanza wiki ya tatu. Sasa leo ni siku ya chanjo ya pili ya GOMBOLO. Ya chanjo itakayofuata hapo itakuwa ni ya Newcastle tena. Tunarudia ile chanjo ya kwanza kwa sababu kuna Saso hapa. Kwa hiyo nitawapa tu wote chanjo, kama watakuwa bado pamoja nitawapa wote. Kama watakuwa wameshatengwa basi Saso tu watapata chanjo ya tatu. Hata broiler wakipata haina shida. Sawa ndugu zangu, eh? Ehe. Kwa hiyo hapa leo wanapata chanjo ya GOMBOLO. Tumewekea vyombo vya kutosha, wanakunywa bila shida, bila scramble, na wanakunywa kwa zamu. Wakishakata kiu watarudi kwenye vyombo vya chakula. Na hii hapa ndo grower, niliwapa masaa 3 ya kula chakula peke yake bila maji. Unaona? Unaona kuna uchafu. Angalia, kuna uchafu. Kama utakuwepo ni kidogo sana. Mpaka wakakimaliza, kama ni uchafu utakuwepo ni kidogo sana. Na hamna shida kwa sababu kuna antibiotic ambayo wanaenda nayo. Kwa hiyo inaenda inapita inapiga inasafisha matatizo yote katika changamoto zinazowakabili. Sawa? Hiyo isikupe shida kabisa. Mimi napenda hii kwa sababu wanakula kwa uhuru, na mwisho wa siku kuingiza broiler sokoni wote wanakuwa na level moja ya kukua. Hakuna wengine warefu, wengine wanene, wengine vidogodogo, wengine utafutiwa na wiki 3, wengine utafutiwa na wiki 2. Hapana. Wakiingia sokoni wote unaona wana rika moja. Wote wanalingana lingana. Hata mteja akija anahangaika achague yupi amwache yupi. Kuna wakati unafika mteja kila akishika huyu uzito sawa, kila akishika huyu uzito sawa. Ni kwa sababu wanakula kwa nafasi. Wanakula kwa uhuru zaidi. Mimi naona haya mabeseni yanawasaidia kula kwa uhuru zaidi kuliko nikiwawekea tule tu vyombo twa duara tule wao wanazunguka kama walivyozunguka haya maji. Naona wanaokula zaidi hivyo vyombo, wenye uwezo wa kula kwenye hivyo vyombo, wale wenye nguvu wa kuwapush wenzao ndo wanafaidi zaidi kuliko wale wanyonge ambao hawana nguvu. Lakini hapa unaona huyu hapa ameingia amekula akiwa peke yake. Unaona hawa wachache hao wakiamua kula hapa wanakula, hamna shida. Kwa hiyo mabeseni kwangu mimi, nimesema kwangu mimi, sijakushauri wewe utumie. Mimi kwa sababu maswali yamekuwa mengi, wengine wanaenda mbali zaidi mpaka wananitukana, utafikiri wananipa mtaji, unanisikia? Mimi kwa maamuzi yangu nimeona haya mabeseni yananisaidia sana, na kuku wangu wanakula kwa uhuru na wanakwenda vizuri. Wakimwaga chini wataokota. Kama hapa unaona hapa wamekula masaa mawili, umeona hapa chini pana chakula hapa. Kama chini kutakuwa na chakula ni kidogo sana na kinadondoka kwa sababu ya kugombania. Lakini baada ya muda kunakuwa hakuna kitu, na kikiwepo wanakiokota chote wanakula. Kwa hiyo kunakuwa hakuna chakula kilichopotea. Hata ninapokuja kubadilisha haya malanda, nabadilisha wakati chini hapa hapana chakula kabisa. Kwa hiyo hakuna chakula ambacho nitakwenda kukitupa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nimesafisha kila sehemu iko safi. Sio kama naeleweka. Na hapa mahali pako safi, hata kidondoka chini wakila hapana shida. Sio kama naeleweka. So ni mimi, ni maamuzi yangu. Kupanga si ni kuchagua. Mimi ndo nimechagua. Mimi ndo nimechagua na mimi ndo nimeona faida. Kwa hiyo wewe isikupe shida. Wewe endelea kulishia vyombo ambavyo nafikiri vinakusaidia. Kila mtu anafanya kile kitu ambacho anaona kinamfavor yeye. So wewe usikasirike. Usiumie. Usipasuke moyo kwa sababu tu mimi nalishia kwenye mabeseni. Ha! What is it now? Siwaelewi. Yaani siwaelewi. Shughulika na yako, achana na ya kwangu, sawa? Yale yanayokufaa chukua, yasiyokufaa achana nayo. Niachie mwenyewe. Na mpaka hivi sasa wanakula kwenye mabeseni na hatuna kifo. Wewe unasemaje? Kama tuliingiza tarehe 1 au tulitupisha siku 3, pengine ushapoteza vifaranga hata 5. Mwenzio mpaka sasa hivi nalisha kwenye mabeseni na hakuna kifo. Na nitawaingiza hawa sokoni broiler bila kifo. Sasa nao nitawaingiza sokoni bila kifo. Mnanisikia vizuri? Yeah. Wako sawa kabisa. Wanaishi kwa uhuru kabisa. Hawagombani, hawagombani, unaona? Wale wasiokuwa na nguvu sasa hivi utakuta wanaingia wanakula, wanakula kwa utulivu kabisa. Unaona? Wamerudi kula wengine, wengine wanaenda kupumzika kule.
Hii chanjo itaenda kwa muda wa masaa 2. Baada ya masaa 2 tutaitoa, lakini nimewachanganyia kwa maji nusu, yani maji lita 10. Kwa hiyo kama ni maji lita 10 watamaliza tu haya maji. Ndani ya masaa 2 watakuwa wamemaliza haya maji. Ni kusuuza tu hivyo vyombo na kuwachanganyia maji ya vitamini mpaka nitakapopata hizo antibiotic, then niwawekee baadaye. Mimi nawapenda sana. Endelea kuenjoy, endelea kujifunza Kadala Official. Karibuni sana. Ciao. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ni muhimu sana, ndio namna pekee ya wewe kunisupport mimi au kuniambia asante. Una subscribe tu hapo, utakuwa umenisaidia sana. Ukikutana na tangazo, liache tangazo mpaka liishe, alafu sikiliza video yako. Utakuwa umenisaidia sana. Love you so much. Thank you.